Niambie.
Tumwage bwana, tumwage maji.
Mimi leo bwana nimefurahi sana kuona mashabiki wa Simba wa Tegeta wamegusa katika sehemu ambayo mimi binafsi ilikuwa inanigusa sana miaka mingi. Mimi nimetoka Simba, sio mshabiki wa Simba kwa sababu ambazo leo mashabiki wa Simba wa Tegeta wamezifungua hapa.
Kumbe msimamo wako bado upo. Mimi nikakuendelea kukutambulisha kama shabiki bwana.
Mi sio Mnyangindo wa Simba tena. Ni kwa sababu hizi ambazo leo mashabiki wa Simba wa Tegeta leo wanazitaja hapa.
Wewe
Hizi ndio sababu ambazo zimenifanya mimi nitoke Simba.
ndio.
Viongozi wa Simba wanachukulia kwamba wao na Yanga ni watani wa jadi au wapinzani wa jadi, wakati wao Yanga wanachukulia Simba ni maadui zao wa jadi.
Sasa wenzako wote walishindwa kunifafanulia hizi kauli zenu.
Mimi ndo nakufafanulia vizuri sasa.
Haya sawa tena.
Yanga wanamuona Simba adui yake wa jadi. Sijui ushanielewa vizuri eh? Wameandaa vitu vingi ambavyo vya hovyo kwa ajili ya kuishambulia Simba na kuibomoa Simba vizuri tu kama wanavyotaka wao, kuanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja. Sijui ushanielewa vizuri eh? Wewe fikiria sasa hivi wanaveshwa watu jezi za Simba, au sio bwana, wakati wao sio mashabiki wa Simba, kwa lengo la kuisema vibaya Simba.
Kaka umewaona?
Wapo wengi tu, wengine majina yanajulikana, sijui Mchomoe, sijui mfanye nini, sijui ana jina la matusi matusi, mtu anaitwa Mchome.
Chome mapovu.
Unaona eh? Lengo ni nini? Kuibomoa Simba. Watu wanaveshwa jezi za Simba, wanaenda uwanjani kufanya vitendo vya kishirikina ili mradi waonekane kwamba Simba ndio wanafanya nini, wanavifanya.
Vitendo hivi.
Lakini bado viongozi wa Simba hawashtuki kwamba hiki kinachoendelea ni uadui. Wao bado wanachukulia Yanga ni watani wao, wanawachukulia Yanga marafiki zao, wanachukulia Simba na Yanga ni upinzani, wakati Simba na Yanga ni uadui. Yanga tayari washa saini kwamba huu ni uadui. Mpira wa nchi hii ni uadui, mpira wa Afrika ni uadui. Viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, wanachama wa Simba bado wanachukulia kwamba huu ni upinzani, huu ni ushindani. Ni vitu viwili tofauti. Wewe huwezi kufanya upinzani, huwezi kufanya utani wa jadi wakati mwenzako yeye anakushambulia wewe kama adui, anakuchafua.
Kwenye mechi ambazo ulitoa sare, mpinzani wako amehusika kwa namna gani?
Ehe, takuja huko. Mechi zote ambazo Simba ametoa sare, mechi zote ambazo Simba amefungwa, adui sio mpinzani. Kuanzia leo unatakiwa utamke neno adui. Adui wa Simba kashiriki kwa namna moja au nyingine. Wewe mwenyewe umeona msemaji wao katangaza birthday inakwenda kufanyika Chamanzi. We shahidi,
Si alialikwa?
kamualika nani?
Zakazakazi alimwalika.
Hakuna hicho kitu. Sisi anayealikwa na aliyealika, kwa nini anatangaza yeye aliyealikwa? Aliyealika hajatangaza? Mimi nakualika wewe, alafu wewe ndo unatangaza nimealikwa. Niliyekualika sisemi. Alialikwa yule? Yule hakualikwa. Ule ndo uadui ambao mimi nausema.
Kama kuna kitu alifuata pale.
Kuna kitu alifuata na kimekamilika. Kile kitu kimekamilika, kimefanyika. Penati ya wazi. Ni penati ya wazi kabisa, alafu mtu kafanyaje? Kapeta ndani ya penalty box ya Azam. Umeelewa vizuri eh? Maana yake nini? Ni uadui unaendelea. Sio mpira ndani ya nchi hii, ndani ya Afrika. Fikiria Berkane fainali itakiwa ifanyike wapi? Kwa Mkapa.
Mkapa, yes.
Ni kwa sababu ya kwamba sasa hivi Afrika mpira ni uadui, fainali imehamishwa kutoka kwa Mkapa imepelekwa wapi?
Nani kaipeleka huko?
Sikafu. Ni kwa sababu kuna uadui katika mpira.
Kwa hiyo kwamba Simba mna maadui wengi sasa.
Sio Simba tu na Yanga, Afrika nzima sasa hivi mpira ni uadui. Hebu wewe fikiria, Senegal kafanikiwa kuchukua ndoo.
Kwa hiyo kinachopelekea hata nyie kufungwa fungwa na mtani wenu ni kwa sababu ya huo uadui uliopo.
Ehe, ni uadui ambao Simba wao wanachukulia ushikaji. Simba bado wanaenda kishikaji, fair play, wanaleta urembo kwenye mpira.
Fair play.
Mpira sasa hivi hauna hivyo vitu. Sasa hivi mpira ni uadui. Hiki kitu viongozi
Sio kwamba sajili zenu pia zinawaangusha.
Simba katika vilabu vya hapa Tanzania, mimi nakupa siri. Simba inasajili vizuri brother. Simba inasajili usajili ambao ni usajili wa mafanikio. Wewe fikiria msimu uliopita ile timu inakosaje kikombe chochote?
Ni kwa sababu ya viongozi wa Simba wanachukulia mpira ni mchezo, wanachukulia mpira ni upinzani, wakati kumbe mpira ni uadui. Wenzao tayari wamesha saini, wamekubaliana kwamba mpira ni uadui.
Moja kwa moja
Kama viongozi wa Simba watakubali, watapokea maoni haya kwamba kuanzia leo mpira ni uadui, mimi naamini katika nchi hamna timu ya kuifunga Simba.
katika nchi hii
Hakuna timu ya kuifunga Simba.
hata Yanga Africa.
Nakwambia timu, kwani Yanga ni nini? Timu ya kuifunga Simba haipo. Wewe Zanzibar pale Yanga alikuwa kashakufa, kazidiwa kila kitu. Kazidiwa kwa wingi wa touch, pass mpaka mashambulizi. Hawa Yanga mechi inaisha hajapiga shoot on target hata moja.
Dhidi ya TRA.
Mechi sio ya TRA tu, mechi nyingi. Mechi na Azam kapiga shoot on target moja.
Ndio.
Timu hii timu ya kuongoza ligi mpaka leo. Yanga ni timu ya kuendelea kuongoza ligi mpaka leo.
Mlishindwa wenyewe, ilibaki alama moja mpaka hivi sasa zimerudi 5.
Ni kwa sababu viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, wanachama wa Simba wanachukulia mpira ni ushindani, wanachukulia mpira ni upinzani, wanachukulia mpira ni mchezo.
Kwa nje ya adui ambao namtaja wewe kama huyo mtani wako wa jadi ambao sasa hivi unamuita adui. Kingine kinachowakwamisha ni nini?
Sisi kinachotukwamisha ni akili ya viongozi wa Simba kupokea kwamba mpira ni uadui. Hicho tu.
Hicho tu.
Wakifanikiwa kwenye hilo kwamba waingie na wao kwenye uadui, basi hamna kitu kitakachowashinda Simba.
Huko kwenye uadui ni wapi huko wanakotakiwa kuingia huko?
Unaona watu wametengeneza pacha, wametengeneza vitoto vidogo vidogo, wamemtengeneza Singida, wamemtengeneza Pamba kule, wamemweka mkuu wa nini sijui.
Kwani Pamba kwamba
Subiri, subiri. Singida, Pamba, au sio bwana eh?
Wawili.
Alafu wakaja tena wakamtengeneza mtu anaitwa Dodoma Jiji.
Na mwenyewe ni wa kwako.
Alafu na Mashujaa.
Wanne hao.
Hebu fikiria timu inatengeneza timu zingine ili mradi kutekeleza uadui waliokuwa nao, lakini viongozi wa Simba hawashtuki. Leo hii Dodoma Jiji kama anacheza na Yanga ambayo ni kikosi cha pili, mechi rahisi, anafungwa goli ambazo Yanga anataka, goli ambazo GSM anataka. Hiyo hiyo Dodoma Jiji kikosi cha kwanza cha Simba wanatoa kila kiungo chao kinapigana, viungo vyote mpaka hivi vinavyoibiwa kwa kushika mabega, sio anaibiwa, anashika bega kinaibiwa, vinatumika pia kuibania tu Simba yani.
Waje kupambana na Simba. Isitoboe.
Ni uadui ambao viongozi wa Simba hawajaugundua. Siku wakikaa wakifikiria kwamba kweli kuna wadui, mimi naamini Ahmed Ally anaangalia Cawabe sasa hivi afikishe huu ujumbe, mpira ni uadui, mpira sio urafiki.
Course.
Habari za utani, mashabiki wa Simba hawataki utani na mtu.
Bana Mnyangindo, tuhame kidogo hapo.
Tuhamie wapi?
Tugusie kidogo swala la Tanja Kasari inavyosemekana amepelekea ama amesababisha nyie kumwacha Musa Kamara. Unaridhishwa na maamuzi hayo kama ikitokea ni well confirmed
Mimi ni watoe wasiwasi tu mashabiki wa Simba. Mimi siamini hilo jambo. Mimi taarifa nilionayo ni kwamba Pinpin kaongeza mkataba wa miaka 2. Kasali anarudi nyumbani kwao.
kwamba Kasari anaondoka,
Ehe, lakini Pinpin Kamara kaongeza miaka 2 ndani ya klabu ya Simba. Swala la Kasali kubakia alafu Pinpin Kamara kuondoka sio la kweli. Mimi naamini katika sehemu ambazo mara nyingi Simba waga wanacheza vizuri karata zao ni kuacha mchezaji na kuchukua mchezaji mwingine. Waga wanacheza vizuri sana karata zao. We fikiria hawa jamaa, hawa nzi wa kijani tangu wamekuwa vizuri mpaka dakika hizi wamefanya biashara gani ya maana?
kwa maana biashara ya mpira ama
Ya mpira ndiyo.
kuuza wachezaji.
Lakini hebu angalia Simba msimu uliopita tukaondoka pale Kibu Denis, kaondoka Dese Mukwala, pesa ndefu.
Mutale Joshua
Mutale Joshua, ushanielewa vizuri eh? Kaondoka pale Ahoua ambaye mpaka dakika hizi TFF wanaona aibu kumtangaza kwamba ndio mchezaji bora. Kama ingekuwa Yanga ndio wamefanya mambo yale mpaka sasa hivi ungekuwa washatangaza. TFF hawajamtangaza mchezaji bora, TFF hawajatangaza golikipa bora, TFF hawajatangaza mfungaji bora. Huo ndio uadui ninaosema mimi. Hivi kimfano ingekuwa timu ya GSM wachezaji wake ndio bora, wamefunga magoli mengi, golikipa wao ndio bora msimu uliopita, mpaka dakika hizi TFF wasingetangaza. Simba imefanya zile biashara. Timu bora tunaiona, timu bora kila kitu kiko wazi. Timu bora Yanga inashindwa kutoboa robo fainali, Simba wakati uko bora robo fainali kama wanakula ubwabwa. Ndio ubora.
mpaka mkaitwa mwaka robo.
Mpaka Simba wakaitwa mwaka robo pale. Sio unaelewa vizuri eh? Ndio timu bora robo finali, sio mawazo kufikiria. Haya, Yanga yuko bora. Wanakunana kila eneo la viungo vyao kutafuta robo finali na hawaendi. Sijui umeelewa vizuri. Maana yake Yanga sio timu bora. Ni timu ambayo tayari imejikita mizizi yake kwenye mambo mengine, sio mpira. Na ndio hapo wanapowazidi viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba wabadilike. Leo hii press imekuja kipindi ambacho Simba imetoka kumpiga mtu goli 3 jana. Toto la Yanga limefungwa goli 3 jana. Leo hii Simba wameomba press hapa, wanaongea na waandishi wa habari, wanaongea kwamba hawaridhishwi na mwenendo wa Simba, wa viongozi wa Simba. Sio kwamba walifungwa jana, walishinda. Mimi nimependa sana hiki kitu. Nimpongeze tu kaka yangu Kapelo pamoja na Vincent hapa kwa kuitisha hii press. Nimpongeze mzee wangu mzee Foba hapo, Simba damu, mkongwe wa Simba huyo. Atakuja hapo utasikia sumu zake kwa kuitisha hii press. Wameitisha press wakati wametoka kushinda jana. Hii maana yake ni kwamba hawana majonzi, hawajakurupuka, waliipanga, lazima wawachane viongozi wao. Viongozi wa Simba, achaneni na masuala ya urafiki. Sio mpira wa ushikaji, mpira biashara, mpira uadui, mpira vita. Habari za kulealea watu ndani ya klabu, kulea watu sijui kisa ana cheo fulani, achana na hivyo vitu.
Makwajila bwana, pia tupate maoni yako kuhusiana na Selemani Mwalimu, lakini pia Jonathan Sowah ambao anasemekana Simba bwana wameamua kuachana naye kutokana na tabia zake ambazo sio njema kwenye upande wa nidhamu. Anabakia Selemani Mwalimu peke yake. Uona polisi anatosha moja kwa moja na ile hali ndo maana yake.
Hakuna namna ya Simba kufanya zaidi ya kumtegemea Suleimani Mwalimu. Kwanza sio mbaya, lakini sio utaratibu wa Simba kutegemea striker moja tena mzawa tu peke yake bila kuleta mtu kutoka nje.
Tena mzawa.
Tayari striker ambaye unajua viongozi wa Simba of course sometimes wanafanya vizuri kwenye usajili, lakini hili ni kosa lilifanyika. Sio manabii, mimi nisiwaseme sana katika kipande hicho cha usajili. Kumsajili Jonathan Sowah ni kuteleza, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio type ya wachezaji wa Simba. Simba kwanza nidhamu, masuala mengine baadaye. Kiwango chako, uwezo wako baadaye, lakini cha kwanza ni nidhamu. Klabu ya Simba ndo klabu ambayo inatunza nidhamu ya mpira katika nchi hii kuliko klabu yoyote.
Wao walisema atatumia nidhamu za wachezaji wengine.
Yale ni maneno ya ushabiki. Si unamjua tena Ahmed Ally? Yale maneno ndio msemaji ambaye anapendwa kuliko wasemaji wote Afrika sasa hivi kwa sababu ya uchombezaji wake wa maneno. Kwa hiyo ule ni uchombezaji wa maneno. Sawa eh? Kwa hiyo mimi si walaumu sana viongozi kwa kumsajili Jonathan Sowah. Pale waliteleza, watarekebisha yale makosa, watasajili striker mzuri ambaye atakuja ataisaidia klabu
Muda huo sasa ni ligi imeshaisha, si ndivyo?
wakati msimu ujao.
Msimu ujao sasa. Sawa.
Sasa hivi tuko shambani, tumekosa papai, tumekosa mua, tumekosa muhogo. Hizo hizo nyasi sisi tutakula na tutaishi.
Bwana, mechi ya Pamba na Young Africans kuna tukio lilitokea pale Mudathir Yahya. Bila shaka uliliona mjango.
Nimeona kabisa kiwiko kile cha ile ongback ile.
Lakini mpaka sasa hatujaona chochote kimya.
Ndio nakwambia. Kama lile tukio lingekuwa kalifanya mchezaji wa Simba, uadui ungeonekana. Ukimya huu wa viongozi wa Simba kuto kulalamika, kuto kuongea, kuto kuyafanya mambo kwa vitendo ndio inasababisha hizi dharau. Watu wanaona wapumbavu. Kamati ya masaa 72 imekuwa kamati ya siku 72.
Tuendelee kusubiri lakini.
Mpaka siku 72 au miaka 72.
Mpaka watakapokuja kutoa rungu.
Kwa sababu
Hapa sisi tutakuja kujumuisha na wale waliofanya marefa, waliopindisha sheria pia.
si ndio ni kwa sababu aliyefanya ni mtu wa Yanga.
Bwana.
Ndio iko wazi.
Si hata Selemani Mwalimu ilichelewa bwana.
Ilikaa masaa mangapi?
Ilifika hadi siku zilifika siku 4.
Ilifika siku 72. 4, mimi nilifikiri 72, maana tunaelekea siku ya 72.
Tangu litokee tukio la Mudathir. Hamna bwana.
Afu watu wako kimya. Yaani nchi hii kuna baadhi ya viongozi wako juu ya serikali, matatizo ya Simba ndo wanayaona, matatizo ya Yanga hawayaoni. Na yote hii kwa sababu ya tu viongozi wa Simba wanachukulia mpira urafiki.
Tatizo ni lile lile.
Ni lile lile tu. Uadui ndio unaoendelea kwenye mpira wa Afrika, sio Tanzania, Afrika nzima mpira ni uadui. Hakuna urafiki tena, mambo ya utani wa jadi wasilete. Watu wa Simba wanaumia. Hii timu ya kuchukua vikombe. Hii, hakuna mashine kama Libasa sasa hivi.
Libasse
Libasa hakuna, mimi sijaona.
Nilichelewa sana kumtazama Libasa, nikamtazama Libasa, hakuna kama Libasa. Anaichachafya ngome sijui center ya klabu ya Yanga kama anavyotaka. Niliangalia ile mechi ya Zanzibar. Anavyotaka yeye, anageuka anavyotaka yeye, ana tani za hatari Libasa. Aura Selemani Mwalimu mwenyewe tunamsema, hakuna forward kama yule hapa.
Tanzania nzima.
Ayupo nani mtaje?
Devi ana goli 6 mpaka sasa.
Kafanya nini Depo? Ana goli 6 ambazo amecheza na nani?
Na yuko majeraha. Na ameingia dirisha dogo.
Kafunga goli 2 kwenye mechi gani? Tafuta.
Kwani shida ni idadi ya goli ama shida ya kupigaje?
Hayo magoli anayofunga anafunga zidi ya mabinti zao. Wewe mchezaji anafunga dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ya mheshimiwa fulani ambaye ndo aliyewaleta GSM ndani ya Yanga. Mlezi wa Dodoma Jiji mheshimiwa fulani ambaye ndo alipigana mpaka sasa hivi GSM ameingia ndani ya Yanga. Wale watabana nani goli wakati nani huyo unamsema anashambulia.
Kama kuna namna namna hivi.
Aya, huyo huyo kaja kufunga tena goli kwenye mechi yake na Singida, Yanga na Singida. Tunajua kuna mheshimiwa anamiliki timu tatu.
Prison mbona alifunga vipi? Yanga na Prison.
Tukihesabu mechi za Yanga na Prison alizofunga huyo bwana, au sio bwana, au mechi ngumu alizofunga huyo mchezaji, atukutane na mechi nyingine. Hajacheza mechi ya Simba na Yanga, mwalimu kafunga mechi ya Simba na hiyo sare ni kwa sababu ya kwamba viongozi wa Simba hawajaupokea ule uadui, lakini mashabiki wa Simba tayari wameupokea ule uadui.
Mechi si sare ile.
Mashabiki wa Simba wanahesabu kwamba ni 1-0 mpaka dakika hizi.
Mangajila bwana, tugusie pia tumalize. La mwisho kabisa ile kuhusiana na Chobwedo, winga wa Mali, winga wa boli. Simba inaposemekana ni kama wamesharuka naye hivi.
Ahmed Ally amempa jina, anamuita Chobwe, amalizie.
Chobwedo. Yaani Mama Boko kambadilisha jina.
Hawezi kucheza Simba, hawezi kucheza Simba.
Chobwedo? Kwa nini ni kiwango ama wakati wake bado?
Kila kitu mwili wake haufai kucheza Simba, akili yake haifai kucheza Simba. Ni mchezaji wa mihemuko, ni mchezaji ambaye yupo katika kiki, sio kwenye piki, kwenye kiki. Wale wachezaji wa kukimbia kimbia. Hasa kwa nini Simba wamwache nani? Wamwache nani huyu Muganda? Ulimtaja hapa, tumemuuza jina, sijui yuko chooni saa hizi.
Dese.
Anoti Dese, Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Kwa nini Simba wamwache Joshua Mutale wamchukue Chobwe? Kisa nini?
Kaonyesha
Sasa huyu Chobwe na Dese na Mutale si ni wale wale, mikimbio tu hivi,
digidigi winga.
digidigi, fukufuku. Ameonyesha nini Chobwedo? Mr. Chobwedo
Kawasumbua Yanga, kawasumbua Simba.
ndio kawasumbua Yanga na ndio ndivyo ilivyo, lengo lake atajwe.
Zote kubwa zimehenyeka.
Kawasumbua sana ili atajwe. Sio, ushanielewa vizuri? Kawasumbua sana Yanga, kawasumbua sana Simba ili atajwe, na hawezi kutajwa katika mechi nyingine. Hawezi kutajwa katika mechi nyingine zaidi ya hiyo.
Chobwedo.
Sasa hivi dunia
Kwa wewe huwezi kutoa ushauri wowote kwamba mwamba ajiwasinye kule.
ni mchezaji wa mihemuko tu, asisinye.
Na ana hadhi hiyo.
Ana hadhi ya kucheza Simba.
Yanga nao walikuwa wanamtaka. Hapo vipi?
Yanga anacheza. Yanga si mambo ya kukimbizana. Walimchukua nani sijui?
Kwa hiyo kaka kwa Yanga anacheza.
Sijui Kisindo, walimchukua mchezaji Kisindo, anakimbia kupita maelezo. Ndio wachezaji wao.
Wachezaji wa mbio mbio.
Wachezaji wa hapa mafukufuku.
Yuko Boka pia pale.
Yuko Boka pale ni mbio tu. Anachokijua yeye mbio tu.
Iweke mbele tuondoke.
Iweke pale tuondoke. Anapitiliza mpaka kwenye uwanja.
Bwana Mnyangi, ndo kwa hoja zako mimi nadhani nimeridhika. Tumtafute mhusika mwingine hapa. Ama una cha kuongezea tuone.
Sawa sawa. Mimi nina cha kumalizia, sio cha kuongezea.
Cha kumalizia sasa.
Kama wataitazama Cawabe, viongozi wa Simba waache kabisa na wakome kufikiria kwamba eti mpira ni utani, sijui utani wa jadi. Hii waondokane nayo, hii dhana haipo. Wao wakati wanafikiria kwamba Yanga ni watani wao, Yanga wamesha saini ndani ya mioyo yao na kwenye vitendo vyao kwamba adui yao ni Simba. Waondoe kabisa mpira wa upinzani, sijui mpira wa furaha, sijui mpira wa burudani. Mpira ni uadui.